Mimic I do different. It depends with the mimic. Naweza fanya pastor, yani it depends. As a kanyare nini, you see?
Sasa fanya the ya pastor basi.
Ya pastor. Okay. So I'm not in my costume of a pastor. Can I wear it or nifanye hivyo?
Fanya tu maybe for a short, but tutaweka thumbnail na nini yako ya pastor ndio waone venye wewe uvaa kama pastor.
Kondoo wale ambao wako na shida, nawaambia mkujeni, mkuje na sister zako, mabradha zenyu, mkuje mbele. Mkikuja kanisani langu pale, mwingie left na mwingie mmoja mmoja, nitahudumia sawa sawa. Na unajua fungu la kumi ni kitu ya maana kutoa. Oh, haleluya! Na usisahau kitu kingine, kuja na majirani na watoto wote. Na mkuje kama mumejiprepare, sababu huwezi enda mbele za Mungu mikono tupu. Oh, haleluya!
Hey man, aki siku expect kuwa hivyo. So then maybe unaweza mimic. Yes, hello, hello guys. Welcome back to WCJ Online TV. Kama kawaida, this is your number one online channel, bringing stories of different people from different parts of the country and bringing the reality of the world today. And today kama venye mnaona hapa hivi niko na afande mwenyewe. Kuna siku ingine utamuona kama pastor, siku ingine utamuona kama student. He's a comedian in short, so maybe tunaweza anza na introduction. Mambo vipi?
Mzuri sana.
Okay, tuanze na introduction, afande.
Okay, mi naitwa kwa majina kama Afande, naitwa Afande Kiptanui.
Afande Kiptanui. So maybe afande, mbona ukaamua ku act in different versions hii nini yako, hii comedy yako kuifanya?
Okay, sasa wacha niongee kwa lugha yangu. Iko hivi, kuact kwa different comedies, yani ni kitu inaitwa passion, ni kitu yenye nimekuwa nayo kutoka tangu. So kwa hiyo passion I can assume I can do any part. Ile role tu yenye inaweza tokea tu, si ati tu ni afande peke yake.
Unajua mostly niki interview comedians wanakujanga na one attire. So unaona venye umekuja kama polisi hivi, anakuja yeye, hii ndio attire yake. Lakini wewe tunaona saa zingine unakuwa pastor, saa zingine student, saa zingine hata unaweza kuwa mwenda wazimu. So ilikujaje? Hiyo ndio kitu sielewi. Naona kama comedians hapa ni nguo moja.
So for me, tangu nizaliwe I was a very funny kid, very very funny. I don't know, sijui ilitoka wapi, lakini siku zingine unajua unasemanga Mungu ndio huwa anajua. So I was very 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 funny when I was small kid. Kutoka nianze nikiwa mdogo. I was doing some things mpaka mtu anasema this kid, huyu kijana anakaa mwenda wazimu, but that thing ingekufanya ucheke, ufurahie. Eh? It can make your day. So from that point niliendelea kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo. That is from when I was in very small. Nikiwa nursery huko, nikaingia shule secondary hivyo. So I did not realize that this is comedy what I was doing, because I was making funny ideas, funny things which look like ni kama inasaidia, but it is very funny. Unajaribu kuelewa. So when I was in form 3 nilidecide labda Mungu akini bless nifanye law, but unfortunately masomo yangu ili twist kidogo. I passed very well with a mid grade of C minor. C minor ni pia ni grade. Yeah. Kuna wale wamepata D plus na hata kuna wenye wamepata E na bado wameendelea kimaisha na wako na pesa. They are billionaires and millionaires. I'm not talking about Bill Gates because mnajua pia alianguka mtihani lakini ako na pesa. So in that point nikaanguka mtihani. But my friends were insisting me, unaona unajua kufanya comedy sana. Unaona unaweza fanya comedy sana. Si ujoin drama club ama ufungue channel yako uone kama inaweza. Because hiyo wakati nilikuwa na act kama Nigeria, yani ile una mimic mtu. Ukiwatch kipindi fulani una mimic mtu. Ukiwatch kipindi fulani unaweza mimic mtu, Raila hivyo, you see? Sana sana nilikuwa na watch Nigeria videos ama movies. So hiyo ndio ilinijenga, ilijenga character yangu without me knowing. So when I came to realize this idea can help me, then it bumped. Sasa nikaanza kufanya different and different version of comedy kama afande, mwendawazimu, acting as a student, acting as a pastor, acting anything, anything, even mimicking everything, anything.
Okay, so maybe you as a comedian, naona unaweza fanya kama afande hizo vitu zote, but maybe can you write a script yenye unaweza fanya, or wewe ni just a comedian but script unapewa?
So talking about script, comedy siandikangi script, ni vitu inatokeanga tu naturally.
Ah, unajikuta tu Chapa.
So it is naturally so because tuseme nimeenda kufanya comedy, sometimes I don't prepare. Let me talk sincerely speaking, I don't prepare when I'm acting comedy. Unajua comedy ni different from acting because hata mimi niko kwa acting side. Yeah, tumefanya na Inspector Mwala na different acting platforms. Sasa tukienda kwa acting comedy, hii kitu kufanya fanya comedy ni vitu, yani idea inajitokezanga tu. Ni vile unaweza angalia ama ufikirie certain issue imekuaffect kwa lifetime. So you make it as a comedy. So unaweza fanya kitu yenye imekuaffect hapo nyuma ama kitu yenye unaona environment. What are these people doing in this environment? Au unachapa inatokea kama comedy. Yeah.
Okay, so maybe kwa comedians, we've seen journalists wakicomplain sana that comedians are taking their share. Share yao ya journalism, unakuta the radios wanachukua tu kina Oga Obinna, nani nani, just comedians. They're not maybe majorly they don't pick nini the journalists themselves. So why do you support this thing that they should just keep picking comedians while kuna watu wanasomea hii kitu?
Unajua what I know about life, if you have idea or if you have a special thing inside you and you can do it, hata kama hukuenda shule, God will bless you with it, eh? Because you can find journalist, a person who is a journalist mwenye ako na idea anaweza tangaza vizuri lakini hajaenda kuisomea. So it depends. It depends with the not a must at experience amefanya, but depends with the skills ile ako nayo. Unaona? Because if that person is talented, why this that person, he or she, to be not be gifted? Wacha apatiwe kile kitu yenye inaingiana naye, si unaona? So kama ni comedian unaona anaweza fanya kitu ambayo ina relieve akili ya watu, inaleta, ina entertain na ina bring watu, yani watu waangalie, yani unaelewa? Inafanya watu waone. Kwa nini asiandikwe? Asipewe hiyo kazi? So that is the reason.
So you're just supporting this fully. Hawa watu waandikwe tu kazi. But then journalists are complaining, mtauliwa huku nje. Okay, maybe pia unaweza tuambia, you as a comedian, what are these challenges zenye una face?
I face a lot of challenges, a lot of challenges when I'm a comedian. First of all, the biggest challenge I'm facing is unajua wakati unafanya hizi shoot zako, not everywhere you shoot watu wanakubali ufanyie hapo because there are some of the contents inahitaji ushoot na gari na wewe huna gari. You have a content, very big content, very great one, it can go viral, but hauna nini? Hauna gari ya kuactia, labda nyumba, yani environment haiko sawa, then uko na wewe uko na content. Alafu the other biggest challenge here is platform. We are not being given that big platform. Mtu anaweza ona uko na idea, directors or whatever, anaweza ona uko na idea, but hawezi kupea support. Unajua wengine wanaona huyu anaweza kuja anishinde, so I'll not give this person platform so that anaweza kuja anishinde. Unajaribu kuelewa? Kitu ingine sielewi, I don't know what's wrong with the YouTube platform. YouTube, I'm talking about YouTube. Na kama kuna YouTube managers wenye wanatusikiza watusaidie sana, sijui watu wenyewe tuko chini, wanapata watu wako chini wanang'ang'ana sana, wanatoa kitu kali, a very great thing. Ukifika huko juu, sijaingilia watu wenye wameendelea. Ukifika huko juu watu wenye wako sawa, unapata saa zingine unapatanga wamereduce, lakini sisi yetu tumeitoa, lakini bado haionekani. Tumeipush, tumeipush, but bado haionekani. So YouTube platform iko chini sana kwa upcoming comedians. Siwezi sema mimi ni upcoming, but nimekuwa kwa muda kwa comedy, nimekuwa muda kwa comedy, ni vile sijapata ile platform yenye inaweza nisaidia.
Okay, by the way, comedy umekuwa for how long?
Comedy, I've been in comedy for 3.5 years. 3.5 years. For hiyo ni platform, hiyo ni kwa ya YouTube. But from since I was born, I was a comedian.
You are born a comedian.
I was doing drama in schools, everything, vitu funny funny. So I did not know this is hii inaweza kuwa kitu inaweza kutengenezea jina, ikuje ikulipe, ni talanta inaweza saidia watu, you see? Yeah.
Okay, so maybe pia unaweza tuambia kwa comedy yako, maybe is there a certain point yenye umewahi comedy, like I was with a certain comedian and ananiambia kuna point unafanya comedy unaipea your all, then unaona ni kama watu hawajahypia the way you expected. Is there a point yenye imewahi kuhappenia, like unaona I received venye?
Yes. Yes, a lot of times, a lot of times. In fact sasa kuna comedy nilifanya kuhusu kuingia kwa jeneza. Niliwahi ingia kwa jeneza. Nikaingia kwa jeneza. Unajua kuingia kwa jeneza pale inaweza kukupea, unaweza fikiria, yani unaweza fikiria this guy is doing something bad, lakini pale unajaribu Kubeba akili za watu waone what am I doing, because pale content ilikuwa wakati mtu amekufa, watu wengi huwa wanasengenya huyu mtu, anamwongelea vibaya, wanajaribu kuchukua mali yake. So in that point nilikuwa kwa jeneza, nikaamuka nikisikia watu wanataka kuchukua shamba zangu, bibi yangu. So you see, it was a content. So I was making people aware mtu akikufa wengine wanataka kuchukua mashamba yao hivyo. So people took it in a negative way, watu wakanitusi BCD. So I was like, mimi sikujali because nimezoea kutusiwa.
So how do you pick the comments by them? Also negative comments zina hurtingi mtu kama umeipea pesa.
Yes, it hurts you, but it should build you. It should build you because sometimes when you are in the field, mtu akwambie wewe hakuna kitu unaweza, hakuna kitu unaweza, hii ni ujinga unafanya. So you'll feel like, let me come tomorrow and do better to show this person I'm better than the way you are thinking I am. So inakubuild, it should build instead of kuku heartbreak. Yes, that is what I know, because tangu ufike huko juu lazima hapa kuna mabonde, milima, ndio mwisho ifike. Na ukifika huko lazima utaribiwa jina. It is common. Mulamwah tumeona amekuwa na hiyo shida, amepita. Steve Simple Boy tumeona amekuwa na hizo shida kuchongolewa, ndio huyo Steve Simple amepita. You see? Yeah.
Okay, pia tukimalizia pia unaweza tuambia maybe there are some upcoming artists out here they wanna feel like they want to give up, it's enough. You can encourage them too.
Giving up is not a point you should be thinking of kama unafikiria ku give up. By the way, wacha nikwambie, if you have started the journey, just end the journey. Usifikirie ati hii kitu nimeifanya alafu haijanipea kitu nilikuwa nataka. And first thing, if you are a msanii, mwanamuziki, msanii yoyote, unaandika, una script, unafanya chochote, wewe ni comedian. I would like to tell you one thing. Don't expect money when you are starting this thing. Don't expect money because una expect pesa ukaekae miezi kidogo uone, ah, hii kitu hailipi. Because hii kitu hailipi, si wacha niwachana. No, do what you are doing with passion. Don't forget that God is there. Lazima Mungu akulipe kwa ile energy una release. So I'm telling my fellow comedians or people who are upcoming that mng'ang'ane, msi expect pesa saa hii. Pesa inakuja because there's a say says that says God's time is the best. We are also waiting for God's time so that God can manifest himself, who I am, who he is, si ndio? Kwa talent yako. So you should not give up. Endelea, funga macho, fanya kazi yako, God will help you. Mungu atakukumbuka. Si ati Mungu amekusahau, lakini Mungu atakuinua. Yeah.
Okay, pia unaweza tuambia your social media handles kwa wenye maybe wanataka kukureach.
Yeah, my social media, tuanze na YouTube, which is the main social media. Kevo Hot Comedy. I do comedy, I do acting and short videos. Ukienda pale kwa YouTube Shorts utanipata sana. TikTok, Kevo Hot Comedy or at Kelvin Munyao TV. Ukiingia pale kwa Facebook page, Kevo Hot. Twitter, Kevo Hot. YouTube at Munyao 66066. Yeah.
Okay, so maybe ya kitu ya mwisho yenye maybe unaweza fanya, umesema unaweza fanya mimicry.
Mimic.
Yeah, maybe can you mimic somebody maybe mwenye anajulikana, a figure mwenye anajulikana hivi kidogo tu tumalizie.
Kama nani, unajua inategemea kama nani.
Yenye maybe ushaifanya 'cause I can't.
Because the mimic I do, I do different. It depends. It depends with the mimic. Naweza fanya pastor. Yani it depends. As a Kanyari nini, you see?
Sasa fanya the ya pastor basi.
Ya pastor. Okay. So I'm not in my costume of a pastor. Can I wear it or nifanye hivyo?
Fanya tu maybe for a short, but tutaweka thumbnail na nini yako ya pastor ndio waone venye wewe uvaa kama pastor.
Kondoo wale ambao wako na shida, nawaambia mkujeni, mkuje na sister zako, mabrother zenyu, mkuje mbele. Mkikuja kanisani langu pale, mwingie left na mwingie mmoja mmoja, nitahudumia sawa sawa. Na unajua fungu la 10 ni kitu ya maana kutoa. Oh, haleluya! Na usisahau kitu kingine, kuja na majirani na watoto wote. Na mkuje kama mumejiprepare, sababu huwezi enda mbele za Mungu mikono tupu. Oh, haleluya!
Hey man, aki siku expect ikuwe hivyo. So then maybe unaweza mimic. Siku expect for sure. I know hata mtu ana watch this thing haku expect ikuwe that much. Like Hai, unashika umenishtua. So maybe like hizi masauti, do you train, like kama unajikuta tu umefanya tu?
No, you know, for example, nikisikia, for example, nisikie vile wewe unaongea. I do not practice, but nikisikia ikiingia tu kwa akili nastukia tu nimefanya. Si anaona kila kitu anakiwa mzuri. Akichukua betuma aweke hii pande nyingine, akutanishe, anakuwa mayai moja, anatoa mtoto. Aye, ameelewa hii kitu. So this is an example. Inaweza fanya pia Oria, the one I was talking now. So it is something that comes. So especially when I'm in wakati niko kwa character, I will do it best. I'm not in character now because inaeleweka, si ndio? But when I'm in character, I can do anything.
So saizi uko afande. Tufanye ya mwisho guys, afande. Tunataka kufanya kama afande sasa.
Okay. Wacha nimwambie kitu moja. Nyinyi watu wenye mnasema ati mtauza bangi sijui Wajackoyah sijui nini. Wajackoyah hajasema ati akiwa president mtavuta bangi. Wacheni hiyo ujinga. Wajackoyah amesema akiwa president atalegalize bangi ndio isaidie kulipa deni ya China, sio kuvuta. Wale nikushike tu ukisema hata kutavuta hapa utajua hujui. Eh? Nitakuweka ndani na nitalini na wewe, unasikia?
Comes naturally. Ay, hiyo nimekubali. Thank you so much for joining us. Remind us the YouTube channel so that they go there, subscribe. Tutapost a link of your video so that they go there. But just remind us the name of the YouTube channel.
Kevohotcomedy. Kevohotcomedy.
Enda Kevohotcomedy, tutapin hapo link kwa comment section. Enda hapo, subscribe, hit on the notification bell. Najua itakubamba sana, so you share. Meanwhile, subscribe to WCJ Online TV and hit on the notification bell. Till next time, bye bye.